Tumia mbegu za mlonge kupata maono mbalimbali, maono yajayo, maono ya nyuma, kufahamu watu waliokuzunguka, kufahamu familia yako, kufahamu watoto wako walioko shule, nini kinaendelea. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini katika Mungu. Mungu yupo, anakaa ndani yetu. Amini kwa dini yako yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, kikubwa ni kufuata sheria ya nguvu za asili, yani sheria ya nguvu za ulimwengu, universe. Sasa leo nitazungumzia jinsi ya kutumia mbegu za mlonge, au kwa jina la Biblia zinaitwa mbegu za mshita. Mbegu za mlonge ziko kama hizi, zinapatikana kila mahali. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha sikumbuki vizuri, nafikiri nafika kitabu cha Mambo ya Walawi, Musa alivyowatoa Waisraeli Misri, walivyofika katika bahari ya Shamu, wakaona kulikuwa kuna jeshi kubwa la Wamisri wanaofuatia nyuma yao. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa akajibu, nina fimbo hii. Haya, akamwambia piga maji. Baada ya kuyapiga yale maji, ile bahari ya Shamu ikagawanyika katikati. Sasa ule mti aliotumia kupiga ile bahari ni mti wa mshita, au kwa jina la Kiswahili unaitwa mti wa mlonge. Sasa mti wa mlonge una kazi nyingi sana. Wenzetu wa Hindi, ukienda katika soko la Dar es Salaam Kisutu, au ukienda katika soko la Mwanza Milongo, kuna Wahindi wanatumia mlonge mchanga kama mboga. Ni kama maharage fulani yanafanana bamia, lakini ndani ukimenya kunakuwa na mbegu, lakini wanatumia zile changa, wanatumia kama mboga. Halafu majani yake wanakula kama mboga za majani. Halafu mti wake unatumika kutibu magonjwa mengi sana, mizizi yake, lakini leo nitazungumzia mbegu tu za mlonge. Sasa mimi mara nyingi wanazitumia sana katika matibabu ya magonjwa mbalimbali. Hata watu wanaonitembelea ofisini kwangu wanajua mara nyingi wanawaandikia hizi mbegu, na itategemea na umri na aina ya ugonjwa unaoumwa, kwa hiyo zina matumizi tofauti. Sasa leo nitazungumzia jinsi ya kuzitumia kama maono, zikuonyeshe maono, maisha yako mbeleni yatakuwaje, utakutana na watu wa aina gani, waepuke. Sasa mimi huwa nafanya hivi, nikitaka kunuia kitu nitazichukua usiku nikimaliza kusali. Mara nyingi huwa napenda kusali kabla sijalala, huwa nalala saa 6 usiku. Kwa hiyo ninachukua naziweka kwenye mkono kama hizi, zinaonekana hivi. Ukienda sokoni tuuliza mbegu za mlonge utaziona. Miti yake ni mingi sana. Utamwomba Mwenyezi Mungu, hebu nionyeshe wanangu kwa shule wanaendeleaje, au familia yangu, labda uko mbali na familia, watu wengine wako boarding, wanaendeleaje, maisha yangu yatakuwaje mbele, nionyeshe watu walionizunguka watakuwaje. Itategemea na jinsi unavyonuia. Nuia kwa dakika 5 mpaka 10 au tamka mara 7, Mwenyezi Mungu nionyeshe mwanangu fulani huko alikuwa na hali gani, au mke wangu au mume wangu au familia yangu ina hali gani, au huyu mtu nataka kufanya naye biashara itakuwaje. Halafu baadaye utachukua hizi mbegu saizi ya kiganja chao kama hivi, utaweka kwenye mfuko mlaini kama huu ambao ni transparent unaoonyesha. Baada ya kuwa umemaliza kusali, utaufunga vizuri, halafu utaweka chini ya mto wako. Chini ya mto, jitahidi uwe haujanywa pombe. Halafu ukishaweka chini ya mto, lala. Usipoota siku ya kwanza, kesho yake tena rudia kusali. Lalia zile mbegu ndani ya mto, yani unazichomeka ndani ya mto kama hivi. Ngoja nikuonyeshe. Bahati nzuri hapa kuna mto karibu. Huu ni mto wetu. Kwa hiyo utaziingiza ndani ya mto, zimo kwenye mfuko kama hivyo, unazidumbukiza tu, halafu ndio unalalia huu mto. Siku ya kwanza usipoota, endelea kuweka, nuia kila siku kila siku. Haitachukua siku 3, itaanza kukuonyesha maono, ndoto. Hata kama ulikuwa unataka kusafiri kwenda sehemu fulani, kufanya biashara na mtu fulani, ziulize hizi mbegu, zitakuonyesha. Zitakuonyesha. Kwa hiyo hii ndio faida ya mbegu za mlonge au mbegu za mti wa mshita. Kibiblia inaitwa mti wa mshita. Ukitaka kujua sana haya mambo, jaribu kutafuta watu wa Sabato, wanazijua sana hizi mbegu Seventh Day, wale wa watu wa Seventh Day Adventist, wale wa Adventista wanazijua sana mbegu za mlonge, faida yake, matumizi yake. Kwa hapa nimeelezea kwa uchache tu kwa sababu huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 5, faida ya mbegu za mlonge kwa ajili ya ndoto na maono, kujua maisha yako yajayo yatakuwaje, watoto wako wako mbali watakuwaje. Hata kama ni mtoto wako anatamani kitu lakini hana uwezo wa kukwambia, mbegu za mlonge zitakuonyesha. Hata kama ni mtoto wako wa karibu anatamani kitu lakini hana uwezo wa kukwambia, ukiziweka katika mto ukamuomba Mwenyezi Mungu ambaye ndio aliyeumba hii miti, hizi mbegu zitakuonyesha. Na mti wake ndio aliotumia Nabii Musa kupiga bahari ya Shamu na ile bahari ikagawanyika. Kwa hiyo ni mti ambao unatumika sana na watu wakubwa kwa ajili ya kutenda miujiza. Ukiona mti ambao unatenda miujiza sana, asilimia kubwa watu wengi wanapenda kutumia mti wa mlonge, mti wa mshita. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yani sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninaamini universe, ninaamini Mungu anakaa ndani yetu na tuna nguvu ndani yetu ya kutenda miujiza, kutenda maajabu, kuamrisha vitu vitokee. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unakula kila kitu baada ya wiki 2. Kama imefikia hatua ya kutapika damu, basi utaenda mpaka mwezi mmoja. Ninatibu uvimbe wa kizazi kwenye kizazi, fibroids, ugumba, mirija kuziba, matatizo yote ya kizazi, dysmenorrhea, maumivu wakati wa hedhi, magonjwa sugu mbalimbali, unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Na kama una kansa ya kizazi, hatua ya kwanza na ya pili, utatumia dozi 2. Utatumia dozi ya kwanza, utakuwa kama umepona, lakini utapumzika miezi 2, unairudia tena. Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, uvimbe wa prostate ule, kwa ajili ya wanaume wazee wanaoziba mkojo. Tunazo dawa za kushusha shinikizo la juu la damu, presha ikiwa juu sana. Tunazo dawa za kushusha ugonjwa wa kisukari, lakini kama presha na kisukari zimeleta madhara, labda umepigwa stroke, umeparalyze ama umepata madhara yote kwa ajili ya ugonjwa wa presha, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Na tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana. Tunazo dawa za meno, utatumia kwa muda wa wiki 1. Tunazo dawa za pumu au asthma, utatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za mifupa, magoti na uric acid, unashindwa kuchuchumaa, utatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Na tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili. Na nikukumbushe tu kwamba pia huwa tunafanya dua za novena. Okay, karatasi ndio nilikuwa naitafuta. Tunafanya dua za novena kwa mtu ambaye maisha yako hayasongi. Umejaribu kila aina ya mbinu, maisha hayasongi, biashara hazisongi. Jaribu kukagua vitu vitatu kwanza. Unaishije na wazazi wako, unaishije na mke wako, unaishije na watoto, unaishije na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mafanikio pia yanamhitaji sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya dua, kusali na kutoa sadaka kwa maskini, kanisani, misikitini na kusaidia watu mbalimbali, mayatima, wajane, watu wahitaji mbalimbali. Kwa sababu kwa kadri unavyozidi kutoa ndivyo kadri Mungu anavyozidi kubariki. Kwa hiyo pia tunafanya dua za novena kwa ajili ya watu ambao wameyumba kiuchumi. Umeyumba kiuchumi, familia yako imeyumba, pengine labda ulikuwa na mali za kutosha ukashangaa umefilisika ghafla. Pengine ulichezewa tu na mtu, mtu amechukua nyota yako, amechukua kitu chako chochote, ama labda ulishiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ana mikosi, ametoka katika familia zenye laana ama ana laana za watu wengi, ukajikuta maisha yako yameharibika, biashara zako zimeharibika, watu wako wameharibika, una makesi mbalimbali mpaka unatamani kufa au kujiua. Kwa hiyo unapokuwa na matatizo hayo, tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Majibu Mungu huwa anajibu ndani ya siku 9 mpaka 40. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Dua za novena ni kimbilio kwa watu wenye shida, yani kitu chochote ambacho ni sugu kimekushinda. Dua hizi nimezitumia kwa zaidi ya miaka 20, zinatenda miujiza, zinatenda maajabu na hazishindwi kitu chochote. Ukiomba dua ya novena kwa muda wa siku 9 kwa uaminifu mchana na usiku, au siku 21, itategemea na nguvu ulionayo. Mimi huwa nasoma siku 9 mwisho, mwingine anaenda siku 21, mwingine siku 40, mwingine siku 52. Na Mungu asikujibu ndani ya hizo siku, basi haikuwa mapenzi ya Mungu, ama kitu hicho kilikuwa ni hatari kwako, lakini lazima Mungu ataleta kwa njia nyingine. Kuna video moja nilirekodi huko chini, ukiangalia Jinsi nilivyoweza kusoma dua ya novena baada ya kuwa nimevamiwa na majambazi Dar es Salaam. Ile dua ya novena nilisoma kwa muda wa siku 7, lakini Mungu alikuja kunijibu baada ya miezi 3. Tena nilipoteza pesa nyingi kama milioni 15, lakini nilikuja kupata zaidi kama mara 10 yake baada ya miezi 3. Kwa hiyo sikuhangaika, mimi nilimwomba Mungu arudishe fedha zangu na awaadhibu wale walioniibia. Nashukuru Mungu alikamatwa, lakini pia Mungu, zile pesa zilikuwa zimeshatumika, lakini Mungu alifungua mlango mwingine wa fedha akanirudishia. Kwa hiyo unaweza kuwa unahitaji fedha, unahitaji mume, umepoteza hiki. Kama ukimwomba Mungu dua ya novena asikuletee yule mtu, basi jua Mungu ataleta mwingine bora zaidi kuliko yule ambaye ulikuwa unataka. Ama ukamwomba Mungu labda umepoteza fedha kama mimi, zisirudi, Mungu atafungua mlango mwingine wa fedha atakuletea. Kwa dua ya novena ni kimbilio kwa kila tatizo ambalo limekushinda kwa ufahamu wa kawaida. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini Mungu anakaa ndani yetu na anatenda miujiza. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085, au kwa wewe uliyeko nje ya nchi, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa vipindi vingine.